Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa ya Ukuu wa Mwafrika na IBM Channel, mahali tunapoangalia mambo mbalimbali, siasa za dunia huko Afrika na mambo kadha wa kadha. Kwa majina yangu mimi Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wako hapa wa mambo kadha wa kadha. Na leo nataka tumuangalie bwana anaitwa Pavel Durov. Pavel Durov huyu ni Mrusi ambaye ndiye mwanzilishi wa mtandao wa Telegram, ambayo Telegram imekuwa ikifanya vizuri sana, lakini mwamba huyu amearestiwa, amekuwa arrested alipoenda huko Ufaransa, na wamemweka kizuizini na kumfungulia kesi za jinai, na kuwa huyu jamaa amechangia pakubwa sana mtandao wake, kwa sababu hauchuji taarifa zipi za kwenda kwenye mtandao na taarifa zipi sio za kwenda kwenye mtandao. Kwa hiyo huyu bwana Pavel amekamatwa wakati ametua na ndege yake huko Ufaransa. Hapa sasa imepita nadhani kama wiki hivi, wamemkamata Wafaransa kwa sababu aliambiwa kuwa atoe kodi ambazo ni za kuzuia mambo gani yaende na mambo gani yasiende, akakataa. Lakini in case kwa wale ambao walikuwa hawajui, labda niwafahamishe kidogo. Mwamba huyu ameisaidia dunia kupata taarifa nyingi na za muhimu na za maana sana sana, hasa katika kile ambacho kinaendelea katika vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mwamba huyu amesaidia sana kwa sababu ukumbuke kwenye platform zingine huwa wanazuia kuweka baadhi ya videos na baadhi ya picha. Hata hapa YouTube hauwezi ukaweka kila picha, ndio maana unakuta wataondoa zile picha. Hapa YouTube kwa mfano, mnakumbuka sisi tulikuwa na ile IBM channel, maana hii ni Ukuu wa Mwafrika tu, ilibidi tuanzishe channel nyingine, tukawa tumewekewa vikwazo na YouTube kwa sababu hatukuwa tunaposti picha mbaya, no, lakini tulikuwa tunaposti picha za wanamuziki wale vijana wa Prigozhin ambao walifanya kazi kubwa sana ya kuikomboa Bakhmut au Artemovsk, kwa sababu Warusi wanaita Bakhmut lakini Ukraine wao wanaita Artemovsk, ambapo pale walikaa muda mrefu na ule ulikuwa ni mji wa kimkakati sana kwa upande wa Ukraine, lakini ikabidi waichukue. Ndio maana hao wanamuziki Wagner tunawaita ni wakombozi wa Bakhmut, lakini wakatufanyia hila hila zao na kusema kuwa nyinyi mnatukuza makundi haya ambayo ni makundi ya manyang'ao, lakini wao wakifanya ni haina shida kwao, lakini wengine wakifanya huku kuna shida. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona wakawa wametuwekea vikwazo kwa namna hiyo. Lakini pia vile vile Instagram, ukienda Facebook, yani kuna videos ambazo ukiziweka huwa wanaziondoa. Ndio maana unaona hata hapa sisi YouTube hatuweki kila video kuwa hii video jamani, huko kama tukisema hivi kuwa huko Ukraine askari wanakufa, hizo video au hizo picha huwezi ukaziweka hapa. Lakini hizi zilikuwa kule kwenye Telegram zinapatikana. Na Telegram pia walikuwa wana utaratibu ambao ulikuwa unaweza ukaanzisha channel, TV channel kule, na Warusi walitumia sana hiyo kuonyesha mwenendo wa vita namna unavyoenda, tofauti na habari ambazo hawa vyombo vikubwa vya magharibi vina kuonyesha vile ambavyo wanataka wewe uweze kuona, lakini sio ukweli unaotakiwa kujua. Kwa hiyo hii Telegram ilikuwa inaonyesha kote kote, yani hivyo, yani kama Urusi imepigwa ilikuwa inaonyesha, kama Ukraine imepigwa ilikuwa inaonyeshwa, lakini kwa sababu asilimia ya Ukraine kupigwa ni 95 na asilimia ya Urusi kupigwa ni 5%, ndio maana unaona sasa hawajataka, kwa sababu dunia imeweza kujua ukweli kupitia Telegram, ambayo Telegram hii ni ya huyu bwana Pavel Durov ambaye amekamatiwa katika uwanja wa ndege akiwa na private jet yake, kwa sababu yeye alikuwa anaishi Dubai ambako sasa kule kulikuwa hamna shida hamna nini, lakini ameenda huko Ulaya, ameenda kukamatwa. Ndo haya sasa Dmitry Medvedev akawa anahoji kuwa huyu Pavel alijua kuwa amewekewa vikwazo na watu wa huko Ulaya, kwa nini ameenda? Ni nini hasa kilichompeleka? Lakini hii Telegram pia ni imetumika pia na Hamas Ambao hawa sasa na wao walikuwa wanaonyesha mwelekeo wa vita na mwenendo wa vita, namna vinavyoenda huko. Hatukatai, ndio Myahudi amepiga sana hapo Gaza, hatukatai, lakini Myahudi naye amechezea kichapo vibaya mno. Na Myahudi huyu yeye hakuonyeshi akiwa anapigwa, yeye haonyeshi, lakini yeye anaonyesha pale ambapo amepiga. Na hii ni kupitia sasa hivi vyombo vikubwa vya magharibi, nafikiri mnavijua. Na ndio maana unaona Al Jazeera walikuwa wana balance story. Myahudi akipigwa wanaongea, huyu Wapalestina wakipigwa wanaongea. Yaani wao hawako upande mmoja kuangalia, kuegemea upande mmoja. Wao wakawa wana balance story kuwa okay, kama amepigwa amepigwa. Na Myahudi kweli vijana wake wanakula kichapo. Hata sasa hivi tunavyoongea Tel Aviv iko mashakani, kwa sababu juzi hapa hawa wazee wa Lebanon, Hezbollah, wamepiga makombora zaidi ya 300. Wamepiga nini Israeli, na Israeli inapigika, ila sasa ndivyo hivyo, huwezi ukapata hizo taarifa. Na wao Israeli pia wakawa wameua kiongozi, ni mdogo wake na kiongozi ambaye walikuwa wanamtarajia, lakini wakawa wameua kwenye shambulio la ndege huko Lebanon, ambaye wanaamini ndio kiongozi ambaye alikuwa anaratibu mipango na kuingiza makombora katika ili taifa la Lebanon kwenye ngome zao. Kwa hiyo haya yote Al Jazeera walikuwa wanaripoti. Ndio maana mkasikia kituo cha Al Jazeera kimefungwa nchini Israel kwa sababu kilikuwa kinaripoti habari ambayo iko sawa, imenyooka. Yaani tofauti na vyombo vingine haviongei. Hawa vijana wa Israeli au Israeli ikipigwa hawaongei, ila Israeli akiipiga nini Gaza ndio huwa wanaripoti. Kwa hiyo hawa sasa ni tofauti. Kwa wao Al Jazeera walikuwa wamejikita kwenye kuripoti habari ambayo haipendelei upande wowote. Ni huyu kapigwa watasema, ni huyu kapigwa watasema. Ndio maana hasa Al Jazeera wakawekewa vikwazo na TV hiyo ikafungwa nchini Israel. Kwa the same na Telegram pia, kwa sababu Telegram na yenyewe ilikuwa haipendelei. Na Telegram kule ndio ulikuwa unaweza ukaujua ukweli wa mambo yanavyoenda huko kwenye uwanja wa vita. Ulikuwa unaweza ukaujua kwa sababu hawa wa nini Ukraine walikuwa wanachezea kichapo sio kawaida. Lakini pia na hawa askari wa Kiyahudi wakiwa wametumwa huko Gaza walikuwa na wao wanachezea kichapo sio kawaida kutoka kwa ile Al-Qassam Brigade ambayo ni wanaita ni mabawa ya Hamas. Kwa hiyo hizi habari ndizo ambazo zimesababisha sasa, kwa sababu okay, Pavel amekamatwa na nani? Pavel ni nani hasa aliyehusika katika kumkamata? Sio mwingine. Aliyehusika kumkamata Pavel ni Wayahudi. Yaani hilo uweze kulijua, ni Wayahudi, kwa sababu Wayahudi hawakutaka habari zao ziweze kutoka kuwa wakipigwa hazitakiwi kutoka. Ndio maana unaona waliwekea vikwazo Al Jazeera. Umeona? Lakini hasa Telegram na yenyewe pia vile vile ikawa inaripoti pia, kwa sababu hata hawa Hamas walikuwa wanaitumia Telegram kuripoti ni namna gani wanavyofanya operation huko, ni namna gani ambavyo Myahudi naye anachezea. Kwa sababu kumbukeni ndugu zanguni, kuna watu wengine wana mapenzi na Israeli hawataki kusikia Israeli ameguswa. Kuna watu wana mapenzi na Palestina hawataki kusikia Palestina ameguswa. Yaani iko hivyo. Sasa kumbukeni hivi ni vita, na kama ni vita, vita ni kupigana, vita sio kupiga, vita ni kushindana, sio kushinda. Umeona? Sasa kwenye vita pale ndio panatakiwa pawe hivyo. Kwa mimi umeona nimekuwa nikiongea hapa na watu wengi wanadhani niko against Israeli. Sio kweli, kwa sababu hata mimi imani yangu kama Mkristo inatokana na Wayahudi. Mimi siko against Israeli, ila niko against na matendo yanayofanywa na Wayahudi. Na ukumbuke kitu kimoja kuwa Israeli kuwa taifa la Mungu haimaanishi kuwa hawafanyi makosa. No, makosa wanafanya. Na ndio maana hata wasomaji wazuri wa Biblia wanajua kuwa ndani ya Biblia kuna wakati walipokuwa wanafanya makosa Mungu anawaacha. Si kama unanipata vizuri. Sasa mwingine anasema wakifanya makosa ndio sawa. Okay, hayo makosa tuachane na wao, mambo wanayoyafanya wao. Kila mtu ana uhuru wa kuchagua. Mimi ninachokiongelea ni haya mauaji ya raia, watoto, wamama na nini na vitu vya namna hiyo. Unaweza ukashangilia ni kwa sababu hayajakukuta. Na hii ni kote pande zote mbili, kati ya Myahudi na Mpalestina. Kwa sababu hata Wayahudi wanapotuma vijana wao au haya makundi haya yanayojiita makundi ya ukombozi kama Hezbollah, kama Hamas na hao wazee wa Yemen. Haya makundi yanapoishambulia Israeli ni raia wanakufa kule. Ndio maana hapa waga tunasemaga amani amani kama mbinguni. Tungetamani kuwe na amani, vita vingekuwa vimeisha, lakini amani hiyo hakuna, ndio maana yake. Kwa hiyo ndio huyu bwana Pavel Durov imebidi akamatwe sasa huko Ufaransa kuweza kujua, kwa sababu mtandao huu wa Telegram umehusika sana kuiambia dunia ukweli uko wapi, ukweli uko namna gani. Ni tofauti na vyombo hivyo ambavyo nimekuwa nimekuambia hapa siku zote, vyombo vikubwa vya habari namna vinavyoripoti habari zao inakuwa ni tofauti na hawa ambao sasa ni kama hivi Telegram wanavyoripoti au Al Jazeera walivyokuwa wanaripoti habari zao. Kwa hiyo ndivyo dunia namna ilivyo, kwa sababu kumbuka, wenzetu wanatumia propaganda, kutumia vyombo vikubwa vya habari katika kueneza propaganda yao. Lakini sasa akitokea mtu hapo tena ambaye yeye anaongea ukweli, hiyo hawataki, kwa sababu wanataka uweze kupata taarifa ya kile wanachokulisha siku zote. Ndiyo maana kule mambo sasa hayaendi sawa. Ninawashukuru sana wana Ukuu wa Mwafrika IBM Channel. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia na kutuamini pia kwa taarifa zetu, kwa sababu ni za uhakika. Asanteni sana.